Sisi kwetu Utamaa tulikuwa na kero ya daraja pamoja na barabara. Yaani wakati wa mvua tulikuwa hatupiti mpaka watu wamepelekwa na maji wengi. Watoto wa shule tunaenda kuwapokea, mara wanalala kabisa kwenye miji ya watu, mifugo haipiti. Kwa sasa hivi namshukuru Rais wetu Samia pamoja na mbunge wetu na diwani wetu, viongozi waliotufanyia mambo mazuri, daraja, barabara pamoja na umeme. Kwa sasa yani tuko vizuri. Yani kwa wale wamama wajawazito walikuwa wanahangaika, yani bajaji haipiti, yani unashindwa kumbeba hata mama na pikipiki anaumwa na uchungu.
Adha gani ambayo inawakuta?
Yani tulikuwa tunahangaika, wanabebwa hadi na kitanda ndio wavushwe kabisa mto waje wabebwe na mabajaji huku. Tulipata hiyo changamoto.
Lakini kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi tunashukuru sana viongozi wetu, Rais wetu Samia pamoja na wabunge na mbunge Musa pamoja na diwani. Yani tuko vizuri, tuna barabara, daraja, umeme, yani tunawashukuru sana.
Kweli sisi changamoto tuliokuwa nayo, tulikuwa tunapata shida sana wakati wa mvua, hasa kwa wanafunzi wakati wanaenda shule, mvua zikinyesha, yani daraja ilikuwa hatuna. Tumeliomba kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi tumepata daraja, kuna barabara, tumepata umeme. Tunamshukuru mama yetu Samia na pamoja na mbunge wetu Sima pamoja na diwani Ipini. Tunashukuru sana kwa sasa hivi tuko vizuri. Tulipata shida sana, watu wengi wamepelekwa na maji, ndugu zetu, dada zetu. Yaani tumepata shida kubwa mno, sasa hivi tuko vizuri. Saa ingine tulikuwa tunalala sehemu ya ng'ambo, tunasubiri maji saa ingine yaishe, yapungue kidogo, ndo tuje tupite.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutengenezea daraja. Sasa hivi tunapita vizuri. Tulikuwa tunapata changamoto wakati wa kwenda kujifungua, tulikuwa tunabebwa na kitanda, ndo tunavushwa daraja, ndo tunapanda bajaji tupeleke hospitalini. Lakini sasa hivi tulikuwa tunaenda wakati wa kujifungua, bajaji inakuja mpaka nyumbani, wameshatutengenezea daraja, barabara. Yaani sasa hivi tunaenda tu, maisha yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kututengenezea daraja na mbunge wetu Sima na Saidi Ipini, tunawashukuru sana.
Kwa tunateseka sana, lakini sasa hivi tunapita bila shida yoyote. Watu wanapelekwa na maji hawazidi kama watu watano hivi wanapelekwa na maji kwa sababu ilikuwa kivukio hamna. Ila sasa hivi baada ya daraja kujengwa hamna shida, watu wanapita vizuri kabisa.
Changamoto ya kwanza, kuvuka hapa kama maji yamejaa, ukikuta mto umejaa huwezi kupita, unasubiri hadi yapungue kwanza maji ndio upite. Kipindi cha masika kwa mfano, kipindi cha masika kama una mgonjwa unasubiri hadi mto upungue, na mama wajawazito hivyo hivyo. Tukiwa tunaenda shuleni tunasubiri kwanza hadi mto upungue, na wengine tunakosa kwenda kwa sababu ya mto umejaa maji. Wengine wanafeli kwa sababu wakija hapo wakikuta mto umejaa wanarudi manyumbani hadi kesho ndio wavuke kwenda shuleni.
Tulishirikiana kwa pamoja kuomba TARURA waweze kuwajengea wananchi hawa daraja hili la muhimu kabisa. Madhila yaliyowapata wananchi wa daraja wa eneo hili la Utamaa, kitongoji cha Utamaa, kijiji cha Nyamikumbi A, ni makubwa sana. Wananchi wapatao watano walipoteza maisha kwenye mto huu. Lakini kwa juhudi kubwa za mheshimiwa mbunge, tukishirikiana midiwani wa kata na viongozi wengine kwa ujumla wao, hatimaye daraja hili unaloliona nyuma yetu hapa limewakomboa watu wa Utamaa ambao walikuwa wameteseka, watoto wanakosa kwenda shule, maji yakijaa, watu wanalala nje ya majumba yao wakati mvua inaponyesha. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeleta hizo fedha na mheshimiwa mbunge kwa kusimamia jambo hili, na mimi mwenyewe pamoja na wananchi wote kwa jumla na viongozi wote wa chama na serikali wa kata hiyo Nyamikumbi. Tunasema kwa kweli Mheshimiwa Sima ametimiza ahadi yake ambayo aliwaahidi wananchi wa Utamaa kwenye mkutano wa hadhara. Daraja hili kwa jumla limegharimu milioni 93. Milioni 93, lakini pia barabara ambayo inaanzia mwanzo kule mpaka huko imegharimu milioni 56.
Kwa hiyo ukijumlisha jumla yake pale unaweza kupata gharama hii ambayo serikali imewajali wananchi wa Utamaa. Na wananchi hao wameshukuru sana kwa kitendo hiki ambacho.
Chukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya miradi mingi kwenye kata hii ya barabara, ya elimu, ya afya, na leo niko kwenye ziara ambayo ninalazimika kuwaeleza wananchi yale ambayo walinituma kuyafanya mimi pamoja na Mheshimiwa diwani na viongozi wangu wa chama. Leo ndo siku yao maalum. Kwa hiyo nimekuja hapa kutembelea mradi huu, mradi wa daraja la Utamaa, mradi ambao wananchi walikuwa na kilio kikubwa kama ambavyo ameeleza vizuri sana Mheshimiwa diwani. Wakati tunatembelea hali ilikuwa ni mbaya sana na kulikuwa na kilio kikubwa sana kwenye eneo hili. Ilivyokuja fedha, wenzetu wa TARURA wamesimamia, amesema hapa vizuri Mheshimiwa diwani, kuanzia daraja lenyewe mpaka na barabara umegharimu takriban milioni 150. Ni fedha nyingi sana, lazima tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo kubwa hapa, licha ya kuwasaidia wananchi kuweza kupata kupita, lakini hapa tunazungumzia swala la huduma, tunazungumzia swala la kiuchumi. Wanafunzi wanapita kwenda kusoma, lakini watu shughuli za uchumi. Na hapa hatukuishia tu kutengeneza daraja, lakini pia serikali imeleta umeme na wananchi wamevuta umeme. Hivi tunavyozungumza pia kuna umeme. Kwa hiyo imerahisisha shughuli za wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Wameshirikiana na kazi inaendelea. Yako bado maeneo mengine tunaendelea kuhakikisha kwamba serikali itusaidie kuweza kuweka vivuko na kutengeneza barabara ya kiwango. Kimsingi hapa ni waombe wananchi, kwa sababu daraja hili, kivuko hichi kilikuwa ni kilio chao. Sio tu kilio kwa ajili ya kupita tu kuweza kuvuka kwenda upande wa pili. Hili daraja limekuja rasmi kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya watu wanakuwa kiuchumi. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji. Kwa hiyo matumizi sahihi ya daraja hii ndio matumizi sahihi ya kutupeleka sisi kuwa na maendeleo. Na mimi natoa wito kwao kwamba sasa kuishukuru serikali ni matumizi mazuri ya daraja hili, lakini kuishukuru serikali ni wao kuwa na maendeleo. Tunataka tuwaone wananchi wanajishughulisha na biashara, wanajishughulisha na kilimo ili uchumi uweze kukua. Kesho tukija hapa tuweze kufanya jambo jingine.